Juzi tulikuwa pale katika mahakama ya Temeke, ndio mahakama maalum inayoshughulika na mambo ya mirathi na mambo ya ndoa. Na mara nyingi nimewaambia washarika wale ambao mnaishi bila ndoa, fungeni ndoa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Fungeni ndoa wapendwa. Sheria ya mahusiano ya nchi imebadilika. Kwa hiyo kama unaishi na mtu hakuna taarifa yoyote, hata serikali ya mitaa ikutambui kwamba unaishi kama mume na mke, ni jambo la hatari sana kwa yale ambayo yanaweza yakatokea, kwa sababu shetani huwa naye yuko karibu. Kwa hiyo mfunge ndoa, mjitambulishe mbele za Mungu. Kama ni Mkristo, karibu kanisani. Kama ni mpagani, nenda bomani. Bwana asifiwe. Kama ni Muislamu, nenda msikitini. Wamesisitiza sana, wamesisitiza sana. Na kwa sababu kumetokea mambo mengi ya ukatili, mauaji, visa na kila aina ya uharibifu, kwa sababu watu wameishi pasipokuwa na usimamizi wowote. Kwa hiyo hata wanapohitilafiana ama mmoja katika yale mahusiano akapata mwingine ambaye yuko serious wa kumuoa, alafu wanaanza kutengana, imekuwa ni migogoro mikubwa sana ambayo inakosa utetezi na mwisho wa siku inaleta ukatili, vifo, watu kupotea, na mambo mengine. Kwa hiyo mnasisitizwa sana washarika, na tumetumwa tuwahimize, na sisi tunawahimiza kila wakati. Lakini pia walioko kwenye ndoa, mjue kwa nini unaingia kwenye ndoa. Fanya maamuzi sahihi, lakini mnapokuwa kwenye ndoa mzingatie maelekezo ya neno la Mungu na taratibu zote zilizowekwa. Imetusikitisha sana mwaka jana mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 12 serikali imetoa talaka 289. Na hizo talaka sio kwamba zimetoka kwa furaha, kwa sababu watu wakiachana ni yupi anayeachwa na yupi anaacha. Zote hizo ni migogoro. Yaani kuna migogoro na visasi 289, manake ni hatari kwa usalama wa nchi. Kwa hiyo washarika, nahimizwa mnaoishi kwenye mahusiano muishi kwa kuzingatia misingi ya neno la Mungu na kile ambacho kimewakutanisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, ishi katika nia ya Kristo.